Yaani mwanangu, katika watu wenye bahati leo, mwanangu wewe namba moja. Hivi wewe mwanangu, Christmas unajua utaila vizuri wewe?
Una bahati sana blaza, yaani kama umekutana na kaka kuona.
Oya, nendeni kwenye mada, shida nini?
Aha, mada ni hii. Hizi unazoziona mbele yako ni t-shirt. T-shirt kali zimebaki hizi tatu. Nikipiga hatua kadhaa tu mpaka pale, t-shirt zimechukuliwa. Kuna hii hapa. T-shirt kali mwanangu. Oh, Christmas inakuja mwanangu, sio ngoja mama apite kwanza. Haya, kuna t-shirt nyingine hii hapa. Unaona? T-shirt kali. Sawa. Alafu kuna mzigo huu hapa mwanangu. Yaani huu mzigo kwanza una AC ndani. Wakati wa joto wenyewe unaleta baridi. Wakati wa baridi wenyewe unaleta joto. Mwanangu, hakikisha unachagua mapema kwa sababu nikiondoka hapa, wallahi nakuapia, hutakuja kupata t-shirt nyingine kama hii. Mwanangu, unachagua ipi? Nikufungie ipi?
Wewe una uhakika na mali yako, nifungie huo mzigo wa pinki niondoke nao.
Mshua Kipara, tia kazi kwa mfuko, tuondoke, hatuna muda wa kupoteza.
Yaani mwanangu utakuja kunishukuru. Huu ni mtumba grade 1. Hatujawahi kuuza sisi kitu kibovu. Hatujawahi kufanya kitu kibaya tangu tumeweza kuuza hii mitumba. Mwanangu daka mali tugei ila yetu kabisa. Ah, bosi mwenyewe huyo anakwenda kupendeza mwenyewe bila hata kuwaza. Sisi tuna
Oya. Ndo niko hapa mitaa Majengo hapa. Nakuja hapo ghetto. Baada ya dakika 5 nitakuwa nishafika hapo. Chapu tu baada ya dakika 5 mwanangu, maana ndo niko hapa mnalani chapu tu, usiwaze wala nini. Haina noma. Oya wanangu, mimi nimenunua mzigo mkali wanangu kwa ajili ya sikukuu wanangu.
Ah, naona mwenzetu ushajimaliza kabisa na swala la Christmas.
Oya mtesti huo ukali tuone umekukaa.
Mambo ya kuchagua vitu, unajua mambo ya sikukuu sio waga tunazo rangi yenyewe si unacheki.
Oya mwanangu, sikibode hicho.
Wa mwanangu si mtoto wa town yo. Nani kakupiga hiyo mali mwanangu? Ona sasa mwanzo kibode hicho.
Oya wanangu, da ni mshamba mmoja wanangu kanipiga wanangu, anatembea na katoto fulani hivi kadogodogo, yeye jamaa na kipara wanangu. Kanipiga wanangu. Tunacheki kibode hicho wanangu kina mikanda kabisa. Yaani da.
Oya nani huyo tumfuate huyo anazingua huyo.
Sema live kama vipi tuondokee.
Nendeni tumfuate.
Yaani Mika. Yaani tukipata maboya matatu ya vile hapa mjini mbona tunaishi.
Sasa Mshua Kipara, mbona unakunywa peke yako? Nifungulie na mimi ninywe.
Mimi nishakwambia Mika kwamba ishi mjini kwa akili. Sisi unajua hivi vipara vimekaa hapa kichwani, usije ukahisi labda ni upungufu labda wa kitu fulani. Hamna, hii ni akili. Akili zikizidi si zinakuwa nyingi, zikiwa nyingi na maana zinaunguza nywele. Gonga juisi mwanangu. Tukitoka hapa tunaenda kutapeli mgawani, tunakula ubwabwa mbele. Tunaondoka mmoja mmoja. Mimi nitaanza kuondoka nasema kwani nishikieni mwanangu anabaki bondi huyo. Nikiondoka pale naona sema kwani kojoe mbele. Tunakula mjini. Gonga juisi mwanangu, mwagilizia moyo.